Karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha online kwa siku hii ya leo. Tutakwenda kuangalia mambo yanayemkwaza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakwazwa sana na mtu ambaye anaweka uchungu ndani ya moyo wake. Anakuwa na hasira, mwingine akiwa na hasira mpaka anatetemeka, akiwa na hasira mpaka anapiga kifua, na mtu huyu anaingia kwenye nyumba za ibada na kila siku anasikia maonyo. Roho Mtakatifu anaumia sana. Hebu tuangalie Efeso sura ya 4 mstari wa 31 hadi 32.
Efeso 4:31 mpaka 32, Biblia inasema, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyosamehe ninyi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Mambo haya yasipotoka katika mioyo yenu, Roho Mtakatifu anaumia sana. Wewe kama Mkristo, Roho Mtakatifu anahitaji mahali penye amani, mahali penye maombi, mahali ambapo mtu anatafakari mambo ya Mungu. Unapoingiza mambo ya chuki na hasira, magomvi na matukano, Roho Mtakatifu anaumia sana, na wewe unamkwaza kabisa Roho Mtakatifu, anaweza akakuacha wewe ukawa mtupu. Kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Efeso 4:30.
Efeso 4 mstari wa 30, Biblia inasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Bwana Yesu atusaidie sana. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Dhambi zote na matendo maovu haya yote yanatakiwa yaondoke kwenu ili yasimuingize asirani huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu, Roho Mtakatifu anatukinga katika maovu na dhambi. Roho Mtakatifu anatupa ujasiri tunapoingia kwenye magumu na mabaya, hata katika kutengwa, kukataliwa. Roho Mtakatifu anatutia nguvu. Kwa hiyo tusimhuzunishe Roho Mtakatifu, tuwe wasikivu kwa hili ili Bwana aendelee kupendezwa na sisi. Matendo sura ya 5 mstari wa 3 hadi ule mstari wa 10. Matendo sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 10, tutaona mambo yanayemhuzunisha Roho Mtakatifu.
Matendo 5:3 mpaka 10, Biblia inasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu?
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako hata kusema uongo na kumzuia Roho Mtakatifu sehemu ya fungu lake? Bwana Yesu atusaidie sana. Roho Mtakatifu anaumia sana. Mtu analeta zaka ambaye ni dhaifu, ambayo si halali katika pato lake, amepata milioni 1, yeye analeta 10,000. Huo ni mfano. Roho Mtakatifu anaumia kwa sababu wewe si mkamilifu. Leta sehemu ya 10 kadri Mungu alivyokubariki, na Roho Mtakatifu ataweka muhuri wa baraka kwako na Mungu atakubariki. Na pia Roho Mtakatifu anapendezwa na mtu anapomsikiliza. Unapomsikiliza Roho Mtakatifu kile anachokuambia, akikwambia amka omba, akikwambia Roho Mtakatifu nenda kamuone fulani, ukatii, wewe utakuwa rafiki wa Roho Mtakatifu, naye atakuhabarisha mambo mengi na mengine hata usiyajua Roho Mtakatifu atakwambia. Lakini ukaleta mambo yako ya ajizi, mambo yako ambayo si mazuri, Roho Mtakatifu anahuzunika na ukampinga. Tunamuona Anania na Safira walikufa kwa sababu ya kufanya hila iliyoingia ndani ya moyo wake. Wale mitume wakamwambia, kilipokuwa kiwanja Katika himaya yako haikuwa mali yako? Kwa nini unamdanganya Roho Mtakatifu? Pale pale mtumishi wa Bwana yule alianguka na kupoteza maisha, na muda si mrefu akaingia mke wake. Roho Mtakatifu akasema naye, moyo wake ukapasuka, akaanguka na kufa. Tunaona na tunajifunza kwamba Roho Mtakatifu hapendezwi na uongo. Roho Mtakatifu anapendezwa na kweli. Roho Mtakatifu anapendezwa na mtu anayetembea katika mapenzi yake Mungu. Yeye Roho Mtakatifu, yeye anapenda mtu anayesema kweli, ndipo baraka, amani na usalama utaonekana kwako. Efeso 4:22 hadi 25.
Efeso 4:22-25, Biblia inasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
Bwana sema uvueni utu wa zamani, usipovua utapishana na Roho Mtakatifu, na inakupasa uenende. Msikilize Roho wa Bwana. Jana alisema nini na wewe? Yeye alikushauri nini? Ulipompinga Roho Mtakatifu alihuzunika. Hata katika magumu na mazito Roho Mtakatifu anaumia, Roho Mtakatifu anahuzunika. Kwa hiyo inakulazimu kwamba umfuate Roho Mtakatifu na umsikilize yeye anakushauri nini, maana Roho Mtakatifu ndiyo kiongozi wako na ndiye mshauri wako. Akikushauri funga, omba, fanya hivyo. Unapofika mahali pagumu, akikwambia nyamaza kimya, nyamaza kimya, usifanye hivi, fanya, utaona jinsi Roho Mtakatifu atakapokutetea, maana Roho Mtakatifu yeye ni kiongozi wetu. Hebu tuangalie Luka ile sura ya 12 mstari wa 10.
Na kila mtu atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa.
Bwana Yesu atusaidie sana. Na kila mtu atakayenena neno baya kwa Roho Mtakatifu hatasamehewa. Wengine wanamkufuru Roho Mtakatifu, wanasema hayo ni mapepo, hayo sijui nini, haya sijui nini, kitu sichokijua nyamaza kimya. Ukimkufuru Roho wa Mungu hutasamehewa. Wewe ni mtu wa kwenye ziwa la moto, jambo usilojua nyamaza kimya. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Roho Mtakatifu ameahidiwa naye Yesu Kristo akasema, ninakwenda kwa Baba, sintawaacha yatima, nitawaletea msaidizi, naye huyu atawafundisha kweli na mtaenenda katika kweli tupu, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ukimkufuru yeye, wewe hutasamehewa kabisa. Hebu tuangalie Marko 3:29.
Biblia inasema, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele.
Asante sana. Huo msumari unaendelea. Mtu atakayemkufuru huyu Roho Mtakatifu hatasamehewa, bali atakuwa na dhambi ya umilele. Hebu tuangalie Warumi 8:14.
Anasema kitabu cha Warumi 8:14, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndiye wana wa Mungu, ambaye wanamsikiliza sana Roho wa Mungu na wanatembea katika Roho, wanaenenda katika Roho, na wanapoenenda katika Roho wenyewe hawajui kulipiza kisasi. Akipigwa shavu hili, yeye anageuza hivi. Yeye sio mtu wa jino kwa jino. Anayeongozwa kwa Roho hajui kuchinja, hajui kutafuta majambia, kukata mashingo ya watu. Yeye ni mtu wa msamaha. Bora umuue yeye, damu imwagike kama ulivyokusudia, sio yeye amwage damu. Kwa sababu anaongozwa na Roho wa Mungu, yeye haruhusiwi kumwaga damu wala kufanya mauaji yoyote, maana huyu ni mtakatifu na anaongozwa katika Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie Wagalatia 5 mstari wa 16 hadi 18, Biblia inasemaje?
Wagalatia 5:16 mpaka 18. Anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Ndivyo inavyosema Biblia, tuenende katika Roho.
Na tukienenda katika Roho hatutatimiza tamaa ya mwili. Ndiyo maana watu wa dunia wanasema walokole wanashindaje dhambi, wanashindaje anasa, wanakuaga namna hii, kwa sababu tunaongozwa katika Roho. Na kwa kuwa tunaongozwa katika Roho, Mungu anatushindia. Tunalia, tunaomba Mungu, tunapata majibu kutoka kwa Mungu, tunaliombea taifa, tunamwombea rais, tunaombea baraza, tunaombea baraza la mawaziri, tunaiombea taifa linaendelea kuwa na amani, kwa sababu tunafata ushauri wa Roho Mtakatifu na tunatembea katika Roho Mtakatifu. Hatupendi kumkwaza Roho Mtakatifu kwa kile anachotuambia sisi. Tunasema manabii wanafata mwongozo wa Roho Mtakatifu, maana kile Roho Mtakatifu anachoambia yeye anakipresenti kama kilivyo, hajui kupunguza. Wengine wakisikia roho ya kinabii anasema hivi kwamba tengeneza mambo yako, anasema fulani kaniambia, amejuaje mambo yangu? Kikubwa inachotakiwa kwamba tengeneza mambo yako, hujui kesho yako, hujui utaishije, hujui utamaliza vipi. Kikubwa inachofanya inakupasa tengeneza mambo yako, usije mkaukwaza Roho Mtakatifu na ukamaliza vibaya. Na Mungu akubariki sana.
Mama